Katika uzinduzi wa Royal Tour kitaifa ambayo imefanyikia katika ukumbi wa JNICC jijini Dar es Salaam, tumeweza kukutana na mbunge wa jimbo la Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo, na ametueleza mambo mbalimbali likiwemo la baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitokeza katika mitandao ya kijamii wakiikosoa filamu hiyo. Ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na hilo, lakini pia ameweza kutueleza ni faida gani hasa ambazo Watanzania wengi wataenda kunufaika na filamu hii ambayo iliweza kuzinduliwa nchini Marekani na hivi sasa kitaifa imezinduliwa katika jiji hili la Dar es Salaam.
Sasa wanaokosoa ukiangalia wengi ni wapinzani, na wapinzani wa Tanzania ni tofauti na wapinzani wa Ulaya. Wa huku wanachojua wao ni kukosoa tu. Unajua, angalia mfano mmoja, wakati serikali inataka kununua ndege, kabla haijanunua ndege walisema serikali gani hii, hata ndege haina, wana ndege gani? Wamenunua ndege wanalalamika, mbona wananunua ndege nyingi wakati kuna changamoto nyingine. Leo hii walikuwa wanalalamika, wanasema sisi nchi yetu watalii hawaji wengi kwa sababu haitangazwi. Amekuja rais ambaye anakwenda kutangaza utalii, na sisi tumeona tayari watu wameanza kuijua Tanzania na fursa zimeonekana. Wanalalamika tena, kwa nini anaitangaza? Kila kitu ni gharama, yaani huwezi kutangaza utalii duniani afu usitumie gharama. Ukiangalia hata rais wa Rwanda Paul Kagame anatumia gharama kiasi gani kuweza kutangaza utalii wetu. Kwa wale ambao wanabeza ni kwa sababu ya wivu. Wanaona sasa yale mawazo ambayo walikuwa wanayatoa na yalikuwa hayafanyiwi kazi yanaweza kuiathiri serikali. Ikiyafanyia kazi wao watakosa hoja za kuishi. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni ubinafsi zaidi kuliko ni kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Mimi nashauri tu wapuuzwe, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye kutangaza utalii, na biashara ni matangazo. Ukiangalia rais amejitoa sana, amekwenda huko Marekani, tumeona amekwenda Los Angeles, amekwenda pia na New York na maeneo mengine kwenda kutangaza utalii huu. Na hichi ndio kilio chetu sisi kama watu ambao tupo kwenye sekta ya utalii. Kwa mimi naunga mkono jambo hili na tunamuomba rais asikatishwe tamaa, asonge mbele, aendelee kutangaza. Sisi wa Tanzania tuko na yeye kwenye jambo hili. Na kilio chetu miaka yote ilikuwa tuna fursa nyingi, vivutio vingi, lakini havitangazwi. Sasa Mheshimiwa Rais ametuondoa kwenye huo mkwamo ambao tumekaa kwa muda mrefu. Lakini jambo la pili, unajua utalii una faida nyingi sana, na nyinyi mnafahamu kwamba mkoa wa Arusha unategemea sana utalii, na hata mapato ya serikali 80% inatoka kwenye mkoa wa Arusha na kanda nzima ya kaskazini. Kwa hiyo sisi wananchi na wahusika wa jimbo la Arusha mjini tumefarijika sana kwa jambo hili, na tumeona siku ya uzinduzi Arusha ilichangamka, hoteli karibuni zote zilijaa, madereva taxi walipata wateja. Ukiangalia watu hao wa InDrive na walipata wateja. Ukiangalia kila mahali mtu anayeuza vitu vidogo vidogo kule mtaani alipata wateja. Kwa hiyo ni filamu ambayo imekuwa ina faida kubwa sana kwetu. Lakini kitu ambacho watu wengi wakioni, faida ya utalii sio tu kwa mwenye hoteli, inaanzia toka mtalii anaposhuka pale airport. Akishuka airport atahitaji gari. Gari kwanza itatoa ajira zisizopungua tatu. Ataajiriwa dereva, watakuwa na guide, watakuwa na mpishi wa wale watu. Kwa hiyo ile gari moja ya utalii inatengeneza ajira kama tatu. Lakini bado ili gari iweze kutembea lazima iweke mafuta. Kwa hiyo mwenye sheli pia atapata fursa kwenye ile eneo. Pamoja na hayo, itakapofika hotelini, mtu anapolala pale hotelini, akiamka asubuhi atataka kunywa chai. Ili anywe chai itakuwa ni full breakfast, pengine atakunywa chai na mayai. Mama anayefuga kuku atauza mayai. Ukinywa supu ya kuku, mama anayefuga kuku pia atauza kuku wake. Lakini wafugaji pia wako Arusha pale, mtu mwenye ng'ombe, mbuzi atauza pia kwenye hoteli kwa ajili ya chakula na shughuli nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa ni filamu ambayo inapofanya kazi itasaidia kuongeza pia mzunguko wa fedha kwenye maisha ya Watanzania. Ndio maana watu wa Arusha, kama kuna kitu kimeongeza thamani ya Rais Samia kwenye jimbo la Arusha mjini na mkoa mzima wa Arusha, ni kuhakikisha kwamba ametujalia utalii wetu na ambao sisi ule ndo ni zaidi ya dhahabu kwenye maeneo mengine. Lakini tumejipanga pia kuhakikisha kwamba tuna washawishi watu wetu waboreshe huduma zaidi ili customer care iwe nzuri zaidi. Lakini tumejitahidi pia kuwashawishi watu waendelee kuja kufanya uwekezaji, wajenge mahoteli mengi zaidi, kwa sababu huko tunakoendea idadi ya watalii itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu matumaini ni makubwa sana. Na tumejipanga pia kuongeza kutangaza zaidi vivutio vyetu. Unajua sasa hivi watalii wengi kama unavyofahamu wakija Arusha wanapitiliza, wanakwenda Karatu ili waende Ngorongoro, Serengeti na maeneo mengine. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunagundua vivutio vipya na kuvitangaza. Na mimi nitatoa mfano wa kivutio kimoja. Mfano, ukienda Arusha sasa hivi eneo la Clock Tower ni Center of Africa.
Ni eneo ambalo lipo katikati kati ya Cape Town Afrika Kusini na Cairo kule Misri. Kwa hiyo tuna plani sasa hivi ya kujenga hoja ili tuweze kujenga tower kama ambayo iko kule Dubai, iko na New York kule Marekani. Ili mtalii anapokuja, moja ya package atakayouziwa ni hiyo. Akifika pale anapanda kwenye ile tower, anaona mlima wetu Meru pale, ataelezewa pia kuhusu Arusha yenyewe kwa ujumla wake, mazingira yalivyo, vivutio vilivyopo na masuala mengine mengi. Na kwa kufanya hivyo tutaendelea kuongeza siku za watalii kukaa jijini Arusha. Na watapokaa siku nyingi zaidi itatusaidia sisi, kwa sababu watazidi kukaa kwenye hoteli siku nyingi zaidi, kipato kitaongezeka, watakula chakula kingi zaidi, wanauza nafaka, wanauza mboga za majani na mifugo, watapata fursa zaidi. Kwa sisi kwetu itakuwa ni jambo kubwa zaidi. Na hili wazo tumeshashirikisha wadau mbalimbali, tumewashirikisha ubalozi wa India ambao wameonyesha interest ya kusupport na wako tayari kutengeneza pale kitu kama statue kati ya rais wao wa zamani Indira Gandhi pamoja na rais wetu sisi wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ili wanapokuja wale wageni tunawaelezea historia yao viongozi, lakini pia na vivutio ambavyo tupo kwenye maeneo mbalimbali. Pamoja na hayo tumeshirikisha pia viongozi wengine, waziri wa masuala na utalii kwa maana Dr. Pindi Chana, katibu wake mkuu Dr. Francis, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Nje, ili tuweze kushirikiana na uongozi wa mkuu wetu wa mkoa pamoja na sisi jiji la Arusha kwenye kutengeneza utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kuongeza siku za wageni kuishi zaidi jijini Arusha, ili tuongeze pia mzunguko na wanufaike zaidi na Royal Tour, zawadi ambayo rais wetu ametupatia.